Well, like Izzo said, I've been here for 6 months and we already have over 15 songs recorded. So that should show you that we work really hard in the studio to try to take risks and to try different sounds. You can expect a lot from The Amazing. We are working really hard to try to market ourselves with t-shirts and hats, also interacting with fans differently. We want to bring new creative styles, new creative ways to connect with people, not just gossip or stuff like that. We're trying to get more creative in how we portray our artistry and also how we interact with people and how we reach outside of Tanzania as well. So you can definitely expect a lot in the next few years, 2017 being the first year that we're going to start.
Okay. Have you started to find connection to The Amazing to go back in the years, through your friends and people who live there?
Yeah, definitely. My friend is a producer from Minnesota, and he's already offered to do a project with us. And I think the time will come, absolutely. Minnesota, I don't really have that big of a fan base like Izzo does here. But whenever you plan and prepare yourself, you can do anything. So if we wanted to prepare a show in the United States, it wouldn't be that difficult to do that.
Yeah, 2017 itakuwa ni muziki sana, yani muziki ndio inabidi uongee sana na watu kufanya kuamini kwamba yeah, kulikuwa na kitu na hatukuona au sio. Lakini 2017 muziki sana, solo project kutoka kwangu, kazi kutoka kwenye kundi na solo project kutoka kwa Abela 2017. Kwa hiyo itakuwa inaenda ikirotate hivyo, au sio? Videos kali zenye ubunifu, namna ya mionekano tofauti na nini, unajua, yani utakuwa mwaka fulani kidogo ambao tutajitahidi kuchangamsha hasa, lakini tunaamini kwenye muziki, kwa tutahakikisha kila tunachotoa watu wanakipokea kwa mikono miwili kabisa. Na pointi ya msingi naweza nikasema nashukuru kwa support na watu wote wanao support au vipi, lakini pia kama unahisi kuna makosa na nini, ni vizuri ukikosoa na kutoa solution. Yeah, usikosoe kwa sababu jirani yako acheke. Hiyo haipendezi, kwa sababu tunapokaa tunaongelea muziki wa bongo, hata leo itokee kwamba jamani tuwe na Forbes list juu ya wasanii wenye mawe Tanzania, itaenda kwa kusuasua. Kumbe tuna kuongeza au wasanii wakawa wengi, tukawa tuna list ambayo haiendi kwa kusuasua, lakini kwa kukosoa na kuchangia kwamba kama unavyofanya Sky, kwamba unaona hivi utasema na utatoa solution, na unaona hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo usiende kuishi kwa kuchekeshana tu au kufurahishana, lakini mnabomoa, kwa sababu sanaa sio kazi ya kutania tania mzee. Yeah, kwa hiyo kikubwa nashukuru kwa support na tunaahidi mazuri.